Like, why? Why do we have to get to know all this about you guys?
I don't want to discuss that issue because Sarah is the mother of my kids.
Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Bana, watu wanaongelelea interview moja ambayo ilifanywa na mwanadada ambaye anajulikana kama Eve Mungai akimhoji aliyekuwa ama tuseme muasisi wa Bonfire Adventures ambaye anajulikana kama Simon Kabu. Na ikumbukwe ya kuwa Simon Kabu na mkewe ambaye anajulikana kama Sarah Kabu walizinguana na kila mtu kuchukua 50 zake na kusepa na kijiji.
Kuna kajuice? Yes, kuna kajuice. First nitengenezeni ka juice. Oh, ama today is a day to take tea. Today guys, I want to give you
Kwa maana kulikuwa na video moja ambayo ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya mkewe Simon Kabu ambaye anajulikana kama Sarah Kabu akimkimbiza mfanyikazi wake nyumbani kwao. Sasa kwenye video hii Simon Kabu pia anajitokeza kumdhibiti mkewe ndiye angalao asiendelee kumnyanyasa yule mwanadada naaminika ya kuwa ni mfanyikazi wa nyumbani. Sasa Eve Mungai alifanya video hii, ilikuwa ni hafla moja ambayo ilikuwa inawaleta pamoja washikadau katika kampuni ya Bonfire Adventures. Na sasa Eve Mungai akajaribu kuenda personal kwa kuuliza maswali ya nguo.
Told and
Okay, what about the drama? Simon, did we really have to see the drama? Honestly, Simon, you're actually almost the same age to my dad. And I felt, yeah, I should be calling you dad.
should be calling me daddy.
Actually, your first daughter is my age.
Sasa yale maswali ya ndani ndani zaidi kuhusiana na Simon Kabu kuachana na mkewe Sarah Kabu na hizo drama zote. Sasa wengi wanasema kuwa hii ni quite unprofessional, kwa maana Eve Mungai kulingana na jinsi watu wanavyomjua, hayo ni maswali ambayo angefaa amuulize Simon Kabu. Wanasema ni quite unprofessional.
I don't want to see you online talking.
No, no, no.
I want you to be quiet.
To say I don't want to discuss that because there's a lot of things that are happening and the truth will come out.
Lakini kuna kile ambacho watu wanasahau hapa. Eve Mungai si mwanahabari ambaye amehitimu. Huyu ni content creator. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya kitambi na minyoo. Sasa ni matamshi yake msanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Fid Q, ambaye alikuwa anasema kuwa kuna tofauti kubwa kati ya kitambi na minyoo, glasi na kioo. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya content creator na mwanahabari ambaye amehitimu.
How do you feel about the whole situation? Because honestly, everyone is like, you guys were our mentor. What are you guys doing?
No, no comment, no comment. I don't want to discuss.
Do you feel like you can do better?
I don't want to discuss that because
Bado unataka tukuone online. Ukiongea, honestly, I don't want to see you online talking.
Hiyo haya maswali ambayo Eve Mungai alikuwa anamuuliza Simon Kabu hayangefaa. Angemuuliza tu kuhusiana na hafla nzima na kampuni yao, zile pembejeo ambazo wanaweka kuhakikisha kuwa kampuni yao imerudi kwa moto na radi. Sasa kuna wengine pia wanasema kuwa mwanadada huyu alikuwa tu sawa zaidi kumuuliza maswali ambayo yanahusiana na uhusiano wao Simon Kabu na Sarah Kabu. Kwa hiyo ni ishu ambayo tunajaribu kulizamia kwa undani zaidi tupate kujua 1 2 3 kuhusiana na kisa hiki na vile vile kudadavua mengi kuhusiana na kile ambacho watu wanasema kule mtandaoni kuhusiana na mwanadada ambaye anajulikana kama Eve Mungai, mwanadada ambaye amepata umaarufu zaidi kutokana na umahiri wake wa kutengeza content. Na hapo mwanzoni walikuwa wanapiga mishe na aliyekuwa boyfriend wake ambaye anajulikana kama Director Trevor, lakini wawili hawa pia walizinguana, kila mtu akachukua 50 zake na kusepa na kijiji. Mwanadada huyu akaanza fresh, ambapo wakati huu channel yake iko na zaidi ya subscribers 100,000. Kwa hiyo watu wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na mwanadada huyu, yale maswali ambayo alikuwa anamuuliza Simon Kabu na ishu nzima, na ni kitu ambacho tunajaribu kudadavua mengi ndio angalau tukulete uhondo zaidi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254 Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Na vile vile ukiwa kule magetoni, vijijini na vijiweni, usisahau kuwajuza wana Kuhusiana na channel ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Habari 254 na Bonga Tiu. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Recruited professionally. At least could to support as Bonfire Adventures, and we truly appreciate anything. And guys, wale watu wana report, please, I've done this video in good faith and sitaki nifanye ingine. I just want to clarify that, and my conscience is clear and clean and clean and clean. And those people who know me, either have interacted with me or my staff, guys, you know me. Sawa sawa. Thank you so much.